Wachezaji wake vizuri, anajua wapi anaipeleka timu yetu. Naamini nyongeza ya wachezaji itatufanya mwakani kwenye mashindano ya klabu bingwa tufanye vizuri kabisa.
Ukiachana hiyo refa ambayo anazungumza, eneo gani ambalo unaona wewe kabisa leo kuna namna ambavyo unaona hawajaitendea haki vilivyo?
Unajua baada ya kutoka mchezaji wetu timu yetu ikawa kidogo wameturudisha nyuma. Pamoja tulipambana. Umeona, pamoja tuko vile vile tumekwenda mpaka refa nani kocha akaamua kujilipua kucheza na mabeki watatu kuwasogeza. Kama tungekuwa tuko vile vile wale walikuwa cha moto wangekiona. Lakini ipo tumeona goli, sijui kama lina offside kweli au vipi, mwamuzi katia, lakini kati ya mfukoni. Lakini yote kwa yote vitu alivyokuwa anavifanya kabisa, sie labda unaona mtu anapolwa mpira kachezewa rafu, kwetu anaacha, lakini tukipola kwao kwa kutumia nguvu kidogo ana nanio. Umeona kuna sehemu kwenye 18 unamuona nani Leonel Ateba anapiga mtu umemgonga mkononi, mwamuzi kakausha tu, kakausha kajikausha. Ina maana ni vitu vile ambavyo vidogo vidogo amefanya. Mwisho wa siku tunaelewa mwenye hiyo timu na kwenye chama cha mpira yukoje, naamini tumenyongwa kupitia yeye.
Kwa sababu shaka ulikuwepo kwenye ile finali za 93, wengine labda hatukuwepo. Na hii finali nini kinakufunza hasa kwenye hizi mechi za mwisho za maamuzi tunapocheza na timu za kaskazini au za magharibi kwa miaka zamani?
Kwanza tulikuwa na kitu kizuri kumalizia kwetu.
Okay.
Hizi mechi kumalizia nyumbani tutazitafuta kwa muda mrefu sana. Unajua unapomaliza nyumbani una advantage kubwa wewe kufanya vizuri. Kwa hiyo tumepoteza, lakini kupoteza nayo tumejifunza kitu. Katika kushindana sisi waungwana hatuwezi kufanya vitendo vya kitwana. Kwa hiyo ina maana tumekubali tumepoteza, lakini hii itachelewa tena kuja kumalizia nyumbani, fainali kombe linakuja nyumbani.
Wewe unaamini kwamba kuna siku mtachukua?
Hii imechelewa kama ilivyotoka sio kila siku, tuna muda kidogo tu au malengo yake yatatimia.
Kuna siku. MZARAMO.
Kwa sababu kama unavyoangalia pale sisi katika wachezaji wa nyongeza ni wako kiasi tu kidogo wa kuwaongeza kuihakikisha Simba inafanya vizuri. Kwa sababu timu unaiona ipo, lakini kuna mapengo yapo kiasi. Sio kama usajili zamani unaongeza tena watu 10 unajenga upya, hapana. Kwa hiyo kuna kiasi. Mwalimu Fadlu ukitaka kujua yule mtaalamu muangalie alivyokuwa anaondoka Mutale. Mutale alikuwa tayari jua alishazama, kila mwana Simba hamtaki bwana. Lakini umeona leo sasa hivi Budo kawa kama mpanzu.
SGR Budo.
Budo kawa zaidi ya mpanzu, nipe nikupe tuondoke. Nifanyaje mimi niwakusanye wawili watatu niondoke? Kwa hiyo anaondoka. Yote kwa yote tushukuru Mungu mwakani. Na mwakani Mungu akijalia tutakuwa bado tunaendelea kupambana, lakini tutakuwa kwenye ngazi sasa ya klabu bingwa.
Kwa unakubali
Tushafanya shirikisho haya, lakini bado tukafanye klabu bingwa yale.
Yale. Unakubaliana kwamba wenzenu walifanya vizuri sana sababu wenzenu hawakuchukua kombe kwa
Ukisema wenzangu, mimi nakwambia kabisa kweupe, ile ilikuwa fluke. Huwezi kucheza na timu, subiri basi nikwambie, huwezi kucheza na timu nusu fainali hiyo timu ikawa Ken Gold inashuka daraja na uko daraja chini ikashuka kabisa.
lakini Mzaramo
Hiyo mimi sikubali.
Aliyecheza naye finali
Ile ilitokea tu. Alocheza nayo fainali sasa hivi yupo?
hayupo.
Hayupo. Kwa sababu kiwango chake
Lakini wao wanasema hawakufungwa, hawakupata.
hawakufungwa wao. Sasa kama hawakufungwa kule imetokea, ndio maana alocheza naye ni dhaifu, lakini yeye udhaifu wake kaja kufungwa nyumbani. Sasa kama alikuwa hajafungwa angebeba kombe nyumbani pale kwa Mkapa. Ndio maana walikuwa wanachagiza mechi yetu sio ije Zanzibar, kwa sababu wanajua wakali wa kwa Mkapa ni sisi.
Kwa hiyo ingekuwa kwa Mkapa mngefungwa.
Kwa Mkapa ningetia sita huyu. Kwa Mkapa si uwanja wangu wa nyumbani.
Ungetia sita.
Sisi tulikuwa tunadai tucheze kwenye uwanja wetu wa nyumbani kama wao walivyocheza wa nyumbani. Sisi tunaamini haya mashindano kila mtu na nyumbani kwake. Sasa si nyumbani kwetu sio hapa, kwetu sisi kwa Mkapa.
Cheza ugenini.
Ndio maana kwa Mkapa kuanzia wao walikuwa hawapataki, ndio maana walianza kuposti wao.
Kwa hiyo ingekuwa
Ukiwaambia kwa Mkapa wale kama umewatia jisu la kolomero. Aya, hii wiki iliyokuwa inakuja ya mechi, viongozi wao ukiwaambia kwa Mkapa kama umewatia jisu la kolomero, sio wao tu, hata hawa matukunyuku ukiwa walikuwa wanaposti wanasema mechi Zanzibar kama wanacheza wao matukunyuku, wazee wa hatuchezi.
Ndo nani?
Wazee wa hatuchezi si walikuwa wao wanasema Zanzibar Zanzibar kama wanacheza wao. Pale wanapaogopa pale, hatari wewe.
Kwa hivyo kwa Mkapa mngewatia hawa asinge dakika 90 wasi.
Pale kwa Mkapa usipadharau wewe. Kwa Mkapa mimi yule ningetia 4 pale pale.
Kabisa.
Si ndio nyumbani shehe, kila mtu anacheza nyumbani kwake. Ndio maana kocha wetu sisi aliwaambia kama hamtaki tucheze kwenye uwanja wetu wa nyumbani, tunaomba tu tukae hapa hapa tumalize kwenye uwanja wenu basi tuondoke.
Sasa si ni uwanja sawa?
Kuliko kusumbuana na nini. Kwa sababu kila mtu na kwake.
Kwa waache kufananisha fainali yenu na fainali yao. Waache kabisa.
Kabisa mbingu na ardhi.
Wanawakosea heshima.
Mbingu na ardhi. Kulikuwa na mechi ngumu hapa. Mwangalie nusu fainali kamtoa Zamalek. Wao walivyosikia Zamalek wanaunya, wakisikia Berkane wanaunya. Sasa tofauti na sisi, si hatupo hivyo, si tunaua. Huku tu walotupeleka huku na fitina na figisu.
Hivi kwa Mkapa timu gani?
Yaani huku tumeanza figisu, kufanyiwa figisu, fitina, na kututoa kwenye uwanja ambayo unafaa kuchezea, tunapelekwa uwanja mwingine ambayo sio wa kwetu.
Hivi pale kuna
Sie kwetu pale tunakwambiaga kabisa kuno kwa kukaja kujisemea Mnyakyusa kuisa mienda kubuja kitali. Sie pale nyumbani akija mtu na nguo yake anaondoka uchi. Ala una adhabu kaka watili wando mlungu.
Hivi kuna timu gani inaogopa pale? Kuna timu gani Afrika pale inawashinda?
Katika timu zote akisikia kwa Mkapa tu anachanganyikiwa.
Ahly, Mamelodi. Zote hizi.
Zote akisikia tunaanza kwa bwana kwa Mkapa, kwa Mkapa utoke.
Tuanzie
Kwa Mkapa ukitaka kuijua heshima ya kwa Mkapa. Kwa Mkapa sisi tulifungwa.